Unaitwa nani mwanangu?
Baraka wa.
Baraka, umetoka wapi?
Nanyala.
Manyara.
Nanyala.
Nanyara.
Iko Songwe Mbozi.
Manyara.
Nanyala Songwe Mbozi.
Tuambie namna ambavyo unajisikia leo mmekuja kushuhudia mechi, lakini mechi fulani hivi ya ubingwa kwenu.
Tunajisikia vizuri sana. Kwa sababu Yanga tunaendelea kutengeneza kihistoria zaidi na zaidi.
Kwa historia hii ambayo mmeiandika safari hii watu wa Mbeya, kwako wewe unajisikiaje kwenda kushuhudia timu yako ilikuwa inakabidhiwa kombe hapa?
Najisikia vizuri, mara ya pili nakuja.
Mara pili? Mwaka jana ulishuhudia hapa.
Tulishuhudia.
Na leo unakwenda kushuhudia.
Nashuhudia.
Mwaka jana nini kilikufurahisha?
Kubeba kombe.
Kubeba kombe. Mwaka huu vipi?
Yaani kwanza mwaka huu yani Yanga ni mwanaume. Kwa nini tunasema mwanaume? Amevaa medali nne.
Medali?
Nne. Umeona?
Tuanze.
Tunavaa medali ya ngao ya jamii Na ubingwa.
na ubingwa.
Na ya ligi kuu hii.
Ya ligi kuu.
Ya shirikisho Afrika.
Ya shirikisho.
Tunaenda tena ngao ya jamii ya Azam, ya shirikisho la Azam.
Bana, kweli mmejipanga.
Tuko vizuri.
Medali nne. Kwa hiyo mnaona mashindano yote mlioshiriki leo safari hii mwaka huu mmechukua medali.
Yaani tumebeba medali.
Ubora huu umesababishwa na nini? Nyie wenyewe mkiulizwa.
Bosi engineer.
Yaani ubora huu ni kwa ajili ya engineer.
Amesajili kikosi kipana.
Anauliza kwani engineer ndo anacheza?
Pesa. Yaani pesa sipokuwepo, yani benchi likiwa bovu. Hojizi zilikuwa wazuri.
Hiyo ni hela.
Pesa, yani pesa ndio uchawi.
Hivyo. Kwa pale imeongea pesa.
Imeongea pesa. Sasa wenzetu wale kina Mwakalobo wana mkono wa birika.
Mwakalobo? Mwakalobo ni akina nani?
Ndio Simba Mwakalobo.
Imekuwaje wakati wa Mwakalobo?
Wenzetu wamezoea kuisha robo. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Mwakalobo. Umeona?
Yaani huku nyie tayari Simba mshapa jina anaitwa Mwakalobo.
Mwakalobo ndio jina lake.
Umesikia ati nyie mnaitwa Mwaka Medali?
Sasa muulize hivi. Okay, muulize hivi. Muulize hivi. Miaka miwili amefanya kitu gani? No, tuseme tu miwili. Amefanikiwa nini? Zaidi ya kuitwa Mwakalobo Mwakalobo. Sasa mwenzake ananiambia kombe la shirikisho hilo si la Afrika halina issue. Muulize yeye ameingia. Aliingia lishapi? Mwakalobo. Lakini mwenzake nimeingia kamba. Haina shida. Finali.
Yeye aliwasha moto pale.
Anaweza?
Mtihani.
Hawezi.
Namna ambavyo mmeona taarifa jana mchezaji wenu Feitoto sasa rasmi uongozi umemwachia kwenda Azam. Wewe binafsi unajisikiaje?
Unajua ile ni kazi. Ile ni kazi na ni ajira. Kwa sisi tunampongeza, tunamwombea kila la heri huko aendako, maisha mapya.
Mnaonekana kama wananchi mna kinyongo fulani.
Hatuwezi kuwa na kinyongo kwa sababu Fei sio mkubwa.
Kuja na kwenda.
Yaani sio mkubwa kuliko Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Fei. Anaondoka yeye vinaingia vitu. Umeona hapo?
Gani bwana?
Bosi, vinaingia vyuma. Au nikuulize swali. Wewe toka mafanikio haya tuliyopata, Fei alikuwepo?
Hakuwepo, tumecheza michuano mingi hajacheza.
Shirikisho alikuwepo?
Fei alicheza mchezo dhidi ya Club Africain. Mchezo ambao ushindi mlioupata
wakati tuko wakati tumeingia makundi, lakini wakati tumeingia makundi
kwenye mechi ile si ndio iliwapeleka makundi?
Ndio hiyo
alicheza.
Alicheza.
Lakini toka hapo
hakucheza tena.
Ile mechi alifanyiwa sababu akaingia Aziz Ki na ndiye aliyetupeleka.
Hebu njoo tuambie, utukumbushe, hebu njoo utukumbushe. Unasema
Kweli Feitoto alikuwepo kama ulivyosema wewe, lakini kwenye ile mechi kali Club Africain alifanyiwa sababu katoka akaingia Aziz Ki na Aziz Ki ndio akafanya maajabu. Ndio.
Akaingia Aziz Ki. Aziz Ki akafunga goli.
Ndio.
Pale nusu
Yes, ilikuwa ni kuingia makundi. Ilikuwa kuingia makundi Toka hapo hajaonekana tena.
hajaonekana tena. Hapo wananchi ni humu tu.
Ndio. Kwanza mimi Faisal mimi namsikitikia sana. Bado mdogo sana kwa sababu Kwa sababu ni kweli ameenda kwenye hela, lakini kama angevumilia endelee kucheza kwenye michezo hii hadi penye Yanga amefika finali, kiukweli angepata timu ambayo ingemlipa kiasi kikubwa tofauti na sasa anavyolipwa.
mtu ameenda kwenye hela. Angejiuza zaidi.
Ndio. Amefanya makosa makubwa sana kufanya yani kukurupuka. Angevumilia endelee kucheza huku kesi yake inaendelea. Leo hii tungezungumza Faisal angeenda kulipwa hela ngumu. Angalia saizi yake na Mayele saizi vilabu kama sita Afrika vinamhitaji.
Ndogo.
Sio hela ya mchezo hiyo. Kwa mimi namsikitikia sana. Kwani wewe kama mchezaji una akili timamu Wewe mchezaji una akili timamu, unatoka Yanga unaenda Azam. Mimi ninachofahamu mchezaji yoyote Tanzania anapambana aende Yanga au Simba au tofauti na hapo, anaangalia nje.
aende mbele,
Ukiona mchezaji anaanza kutoka Yanga au Simba anaenda Azam, maana yake hiyo kiwango kimeshuka kiukweli. Mimi
namuona kama Fei shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Nyewe ujue nyewe huyo Fei mtakuja kufunga midomo.
Hakuna kitu. Sasa amfunge nani?
Fei Toto nyie.
Nikuuliza swali. Hivi ngoma ya mtoto inakesha?
Haikeshi.
Haikeshagi, lakini huwezi jua inaweza ikatimua vumbi.
Yaani mkubwa atabaki kuwa mkubwa.
Yaani inaweza isikeshe, lakini vumbi lake.
Sawa, mkubwa atabaki kuwa mkubwa.
Ushakusikia disco vumbi wewe?
Ngoma ya mtoto haikeshi.
Ushakusikia disco vumbi wewe? Ndio anaendaga watoto lakini moto wake.
Yaani wakileta disco vumbi, sisi tunamwagia maji.
Wakubwa. Mnanyunyiza.
Tunanyunyiza.
Vumbi linakata.
Tunanyunyiza tu. Sio nyunyiza sasa, kwa hiyo sisi tunanyunyiza nikiwa kubwa. Maji tucha vumbi imekata. Hiyo ngoma ya watoto haikeshi.
Kalaleni.
Kalale.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Kwa hiyo nyie hamna wasiwasi na Fei Toto.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Mwombeeni basi dua.
Tunamwombea aendelee. Tunamwombea maisha mema, kila la heri. Mungu amjalie.
Msimu ujao kila wachukue hata ubingwa.
Atajua
hawezi. Hawezi. Yaani bosi, osikia. Osikia. Yaani Yanga kupoteza ubingwa, Nabi aondoke.
Yaani Yanga kupoteza ubingwa?
Nabi aondoke.
Kwani hawezi kuondoka timu kubwa?
Akiondoka labda na mabosi wetu wakina side engineer wakiondoka pale, labda Yanga ndio atapoteza ubingwa zaidi hapo.
Hamna.
Forever. Yaani tutazidi mbele na mbele na mbele na zaidi.
Yaani kwamba kama vile hamna timu nyingine mko
yaani wakibaki miaka 10 pale, miaka 10 yetu tunachukua.
Yote.
Yote.
Yaani Yanga ni chwa.
Yaani ni bandika bandua. Bandika bandua.
11 mfululizo. Umekuwa Bayern Munich.
Yaani kawaida yetu hiyo.
Hebu njoo niambie unasemaje?
Yanga ile gari iliyofeli breki.
Inakuwaje hiyo gari?
Yaani kila atakayekutana naye ni kuvuruga tu.
Anasomba tu.
Yaani mwaiona gari ya mkaa linavyowaka moto.
Sijawahi kuliona.
Zima moto hawezi kuzima.
Yaani gari la mkaa likiwaka moto zima moto wenyewe.
Hawezi. Ndio Yanga sasa ilivyo sasa.
Hivi eh? Bana.
Yanga sasa hizi si kukutana nani yani si tuongee na timu gani?
Bwana hamna shida mwanangu, kila la heri mwanangu. Mimi nataka leo nione vibe lenu mkiwa mnashangilia ubingwa ndani huko.
Yaani leo wewe haina haja kula nyumbani.
Haina haja kula nyumbani.
Una shida hapa hapa. Ni hapa hapa una shida.
Shukrani sana. Bwana ndivyo ambavyo wanazungumza mashabiki kuelekea mchezo nambari 233 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Naitwa Alhaji Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.